Kuna muda unafika unaona kama dunia imekuwa ni ngumu sana na inawezekana isiwe ni sehemu sahihi ya wewe kuishi. Na hii yote ni kutokana na baadhi ya changamoto ambazo unakuwa unazipitia kila uchao, kila mara, kila wakati. Inawezekana wengine akachukulia ni jambo la kawaida, lakini kwa upande wako ikawa ni jambo ambalo ni zito, gumu na ambalo kiukweli bila msaada Mwenyezi Mungu basi hata kuchomoka ama kushindana nalo inaweza ikawa ni vigumu sana. Ni mara nyingi tumeshuhudia wasanii wakizungumza kupitia hali ngumu sana za kimaisha, na mara nyingi wamekuwa wakizungumza ni kwa kiasi gani wanatamani watu wao wa karibu wajaribu kuwaelewa wapo katika hali gani. Haijalishi wanakuwa na ukubwa kiasi gani, lakini misongo ya mawazo huwa haikwepeki kwao. Lakini imekuwa ni tofauti kwa Harmonize. Bora hata ingekuwa ni msongo wa mawazo peke yake, tungesema ni stress ambazo kuna muda zitakuja kuisha. Lakini imekuwa tofauti, ni huruma kwake kwa hiki ambacho anakiamini, na kama ni kweli basi inaweza kuwa ni hatari sana kwenye kiwanda chetu cha muziki. Ni wazi wengi tunafahamu uwezo wa Harmonize na kwamba kupata mtu mwingine kama yeye inaweza ikatuchukua miaka na muda mrefu kidogo, lakini kumpoteza kirahisi inaweza kuwa ni ngumu sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza kwa uchungu kabisa baadhi ya mambo magumu na mazito ambayo anayapitia, huku akiamini kwamba kuna kundi maalum ambalo limeandaliwa ama limewekwa mahususi kabisa kwa ajili ya kumpoteza yeye. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka kwanza kwenye Insta story baadhi ya emojis ambazo ni kipande cha post ambayo ilipostiwa na moja kati ya media kubwa tu hapa nchini, na hiki kinaonyesha emoji ambazo zimepangwa kwa namba. Namba moja kulikuwa na emoji ambayo inaonyesha mtu anayeimba ukijumlisha pombe, ukijumlisha mwanamke na maana alafu na kamali. Emoji ya pili, I mean namba mbili kwenye mkusanyiko wa pili kaonyesha mtu mpenda gym, mpenda wanawake, lakini pia mtu anayevuta, alafu ikaweka pia na pombe. Baadaye ikawekwa tena ya tatu ambayo ni mtu mpenda gym, lakini pia anapenda kamali, alafu anavuta na wanawake. Lakini ya mwisho ikawa ni mtu ambaye inaonyesha ishara ya mwanamke, alafu ikafuata gym, ikafuata mtu anayeimba, alafu anayependa mitandao kwa maana ya simu, ikawekwa hivyo. So hii wengi wakatafsiri na pale iliandikwa kwamba ni msanii gani Bongo ambaye unahisi anapenda kimoja kati ya hiki na utamchagulia kipi. So hapo inavyoonyesha baadhi ya comments nyingi zikawa zinamtaja Harmonize kwenye baadhi ya namba, na yeye ndo akaandika aje sasa, akasema hivi, akaiweka hiyo na akasema, akaandika kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba najua kwamba nachukiwa, ila huu ni mpango rasmi wa kunipoteza. Akaweka emoji inaonyesha kulia, akasema da, sawa, namwachia Mungu. Huo ni ujumbe wa kwanza ambao aliuweka. Lakini akaona bado haitoshi, akarudi tena na kuandika, licha ya jitihada ninazoziweka kwenye huu muziki kuhakikisha naweka mchango wangu wa hali na mali, ila chuki imekuwa ni kubwa sana. Nimechoka na waachia muziki wao. Hii ni kauli ambayo imeleta sintofahamu kubwa sana. Imeleta sintofahamu kubwa kutokana na kwamba jamaa akatangaza rasmi, ametangaza wazi kwamba anaachana na muziki. So ni kitu ambacho watu wengi kiligusa hisia zao, lakini wengi walienda mbali zaidi na kumuonea huruma kwamba imekuwa ni kipindi kigumu sana kwa upande wake, kwa sababu inaonyesha ana jopo kubwa sana la watu ambao wanachuki na kazi yake, wanachuki na yeye, jambo ambalo sio zuri kabisa. Kama itoshi, akaendelea akaenda mbele zaidi akasema, let me focus na kumchapa Mwakinyo ili nibadilishe professional. Chuki ni nyingi sana huku, pengine kutakuwa na amani. I know I can do it, God help me. Kwamba acha niweke mazingatio yangu yote na kumchapa Mwakinyo ili nibadilishe sasa aina ya kazi yangu sasa. Na akasema chuki ni nyingi sana huku. Anazidi kusisitiza kuhusu chuki upande wa muziki. Anasema pengine kutakuwa na amani yeye akiondoka, akiachana na muziki. Nafahamu naweza nikafanya hiki, Mwenyezi Mungu nisaidie. Ni ujumbe ambao ni mzito sana sana sana. Na mtu kama mambo yoyote hajakukuta magumu na ufahamu changamoto anazozipitia, unaweza ukachukulia ni kawaida, lakini ni ujumbe ambao ni mzito, tena mzito mno, ambao kwa namna moja ama nyingine kuna umuhimu wa kujua huyu jamaa anaweza kawa katika hali gani. Si mara ya kwanza kwa Harmonize kulalamika kwa staili hii, lakini Kufikia hatua ya kuacha mziki na kuona kabisa kwamba hii ni kitu ambayo imemfika kooni, imemchosha mpaka sio vizuri. Ni mara chache sana tumemshuhudia ama ni mara chache sana tumeona akifanya jambo kama hili. Lakini nikiendelea mbele zaidi nakumbuka kwamba huyu jamaa yawezekana ni kweli kuna mambo anayapitia. Haiwezekani zile emoji tu zikaibua haya yote. Of course kwa pale hakutajwa msanii yeyote isipokuwa alipewa uhuru mshabiki ama alipewa uhuru mtu ambaye ni mfuasi wa muziki wa Bongo Flava kwamba aangalie sasa ama atazame ni mtu gani ambaye anahisi hivi vitu ndivyo ambavyo anavipendelea zaidi. Lakini pia yawezekana ni sehemu mojawapo pia ya kutukumbusha kwamba hatutakiwi kuendekeza sana vitu ambavyo si karia yetu ama vitutambulishi vyema, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikawa vinatuharibia zaidi. Na kwa nini Harmonize atajwe hapa? Na kwa nini Harmonize atajwe kwenye haya mambo? Nilikuwa nafanya interview na jamaa mmoja hivi ambaye ni mfanyakazi wa Bongo 5 anaitwa Armando. Yeye anasema kuna baadhi ya vitu ambavyo vinamuharibia Harmonize alishavifanyaga zamani. Anasema watu hawawezi kuamini, lakini yawezekana Harmonize saizi havuti chochote wala hanywi, kwa maana ya halewi, lakini kwa sababu watu walishajua ni mtu ambaye utamuona popote anavuta na nini, ni muda mrefu kweli hatujamuona Harmonize akionyesha akivuta sigara ama chochote kwa muda mrefu sana. So yawezekana ni dhahiri kabisa ni kweli hivyo vitu kama ameviacha, lakini je, ni kitu gani kilimtambulisha awali? Ndio kitu ambacho kinakuja kumwathiri zaidi. Lakini pia nikirejea nyuma, Harmonize alikuwa na mvutano mkubwa sana kati yake yeye pamoja na kaka yake Diamond Platnumz. Kwa huenda tunaweza tukaamini hili kwamba yawezekana ni kweli kukawa na hiyo chuki ambayo yeye anaizungumza. Na kwa vyovyote kama unaizungumzia chuki, basi kwa vyovyote utawataja WCB ambao ndio wapinzani wake wakubwa. Lakini chuki kwa kipi? Kwa nini wamchukie? Kwa kipaji alichonacho, uwezo alionao, na ni kitu ambacho kiukweli kuthibitisha ni ngumu, ila tu jambo ambalo limewashtua wengi na limewafanya watu wengi kumuonea huruma Bwana Harmonize ni hili swala alilolizungumza ama aliloweka wazi kwamba yeye kama yeye anaacha mziki kwa sababu chuki zimekuwa kubwa. Pole sana Makonde, pole sana Konde Boy, pole sana jeshi. Yawezekana unapitia mengi mazito ambayo hatuwezi kuyazungumza kirahisi, lakini kiukweli ni vigumu sana kwa upande wako kuacha mziki, kwa sababu kuna familia kubwa ambayo inakutegemea, watu kibao wanakutizama kupitia career yako. Simaanishi kwamba wanakutegemea kwa pesa unayoipata kupitia muziki, hapana, kwa sababu ushabiki wakati mwingine ni kama imani, tayari umeshaingia ndani ya mioyo ya watu. Una followers zaidi ya millions huko, millions of followers. Hawa watu unamwachia nani? Na walikufollow kwa sababu ya nini? Wamekufollow kwa sababu unafanya muziki. Ukitangaza kuacha muziki leo, hawa unamwachia nani? Na je, ndugu mpenzi mtazamaji, kama Harmonize akaamua kweli anaachana na muziki, unadhani nani anaweza kawa ni replacement yake kubwa? Niache kwenye ulimwengu wa comment na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.